Sikia niwaambie, kwenye maisha yetu kuna kipindi kinaitwa middle night, kuna usiku wa manane unakuja kwenye maisha ya mtu. Unajua majaribu huwa yanamleta mtu kwenye usiku wa manane. Unaona kabisa hapa daktari hana majibu, ndugu zangu hawana majibu, fedha ninayo haina majibu, cheo changu hakina majibu, sioni msaada wowote. Umekaa na hata kama kuna watu 100 wamekuzunguka na wanakwambia pole, lakini kihalisia unaona umebaki peke yako. Zipo hizo nyakati. Hata watu wakikutumia message za kufariji hauelewi. Hata watu wakikwambia are we together, unasema wananienjoy hawa. Utakuwaje pamoja na mimi maumivu ninayopitia? Niko kwenye too much pain. Wamama huwa wanaelewa zile nyakati za leba zile. Kuna wakati kama unajifungua unaona huoni nesi, huoni nani, unaona tu umebaki wewe na Mungu. Kuna hizo nyakati. Sasa ufanye nini? Ndio tunaona Paulo na Sila katikati ya nyakati ngumu, katikati ya usiku wao wa manane, wao walichagua kumwomba Bwana. Haleluya.